Fatimatu Zahra sayyidatu nisa'il alamin wa binta Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Fatima sema radhiallahu anha, alipokuwa yuko katika maradhi ya kufa. Bila shaka wewe ukiwa nakufa yapi unaoyawaza ndugu yangu Muislamu? Fikiria dunia, watakuwaje watoto wako, wataishi vipi, itakuwaje? Mengi unaofikiria ya dunia, mengi wengi wao katika Uislamu. Fatima yuko katika maradhi ya kufa, lakini lam tatahaddath anil maut, akawa yuzungumza na Asma binti Umais. Asema Fatima katika tarehe waliandika, lam tatahaddath anil maut, Fatima hakuzungumza kuhusu kufa, wala bakat ala hadhihi dunya, wala hakulia kwa sababu ya hii dunia yuafa, lakini alizungumza maneno ya ajabu. Amwambia Asma binti Umais, fa inni astahi, ewe Asma binti Umais, mimi naona haya nitakapokufa wanaume kuniona mwili wangu katika lile jeneza, lile bao na ulibebewa maiti. Nitakapokuwa amefungwa sanda, lakini wanaume watauona mwili wake. Astahi, naona haya itakuwaje siku hiyo wanaume watakapomuona mwili wake na yuko kwenye sanda. Asma binti Umais akamwambia, sisi kule kwetu tuna kitu tunaitwa nuash, kitu ambacho kwamba nashan, yani ni kama mfano wa jeneza. Wao walikuwa akibeba maiti, akionekana mwanamke hakufunikwa juu, ndo akawa yaona haya Fatima. Huyu Asma binti Umais akamwambia, nitakutengezea nashan, mfano wa jeneza, utakapotiwa ndani hakuna mtu atakuona, kisha utafunikwa nguo juu. Fatima akamwambia, satartani satarakillah, ewe Asma binti Umais, umenistiri, yani kile kitu ulichoniletea, ulichoniambia, utakachoniletea, utakunitengenezea, bila shaka umenistiri. Angalia mwanamke alivyokuwa na haya. Aina nisau almuslimina alyawma min hadhihi aliffa, wako wapi leo wanawake wa Kiislamu pamoja na iffa kama hii, pamoja na kujizuia na kujihifadhi kama hivi? Bali wangapi wanatembea wakiwa uchi, haoni haya yeye wala hamuoni haya Allah subhanahu wa ta'ala. Aina nisau almuslimina alyawma min hadha ad-din, wako wapi na mafundisho ya dini leo banati zetu na wanawake wetu, wake zetu na dada zetu? Aina nisau almuslimin, wako wapi leo wanawake wa Kiislamu, banati wa Kiislamu, min hadha alhaya, kutokamana na haya kama hii. Matat alghairatu inda arrijal, bila shaka ghaira imekufa kwa wanaume. Utakapoona wanawake wamekosa haya, basi jua tu yule anayemsimamia mke yule kafa katika ghaira, hana ghaira. Qala ahlul ilm inna hilyata almar'ati alhaya, ahlul ilm wasema pambo la mwanamke, inna hilyata almar'ati, hakika katika pambo la mwanamke alhaya ni kuwa na haya. Hili ndilo pambo lake. Utakapoona mwanamke kakosa pambo hili, hana khairi, ndugu yangu Islam. Na wanawake katika kukosekana haya kwa wao, khuruju nisa kasiyatin ariyatin, wametoka hali ya kuwa wamevaa na huku hawakuvaa, nguo za kuwashika, nguo za kuwabana miili yao, nguo za kuonesha mapambo yao, mpaka ile hijabu anaoita buibui pia si buibui alilolivaa katika stara. La yastahina minan nas, hawawaonee watu haya, wala min rabbin nas, wala hawamuonee haya Allah subhanahu wa ta'ala. Bal la tastahina min abiha wa akhiha, bali mwanamke huyu pia mbele ya babake hana haya, ametoka na nguo zile, hana haya mpaka mbele ya ndugu yake, hana haya mpaka mbele ya mtoto wake. Basi ujue ghaira imekufa hapo, ndugu zangu Waislamu. Afala tastahina min Allah alladhi khalaqaka wa razaqaka, humstahi Allah, huna haya na Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amekuumba na akakupa riziki. Fa idha matat alghira inda arrijal mata alhaya inda an-nisa, utakapoona ghaira imekufa kwa wanaume, ndugu yangu Islam, basi ujue haya imepotea kwa wanawake, kwa sababu ghaira hakuna kwa wanaume, bila shaka haya itakosekana kwa wanawake.